Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano wa Mazingira, Hamisi Hamza Hamisi ameifanya ziara yake jijini Mwanza kwa ajili ya ukaguzi wa masuala kadhaa katika sekta ya uhifadhi wa mazingira. Katika ziara yake ametembelea dampo la kisasa la Buhongwa, ikiwa ni kituo cha kukusanyia taka ngumu kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza kwa ajili ya kudhibitiwa kitaalamu ili kuhifadhi mazingira. Mara baada ya kushuhudia uwekezaji huo wa kisasa, lakini imebainika dampo hilo kugubikwa na takataka za mifuko ya plastiki, ambapo naibu waziri Hamisi anathibitisha uwepo wa mianya inayotumika kutoa mifuko hiyo na kukemea vikali kwa atakayebainika. Hii ni News Update, nami ni Joseph Isaac.
Ndugu zangu, leo tumekuja kutembelea katika dampo hili. Pamoja na hali nzuri tuliyoikuta ya kwamba kazi inaendelea, lakini taka nazo zinakuwa processed na zinakuwa processing katika mfumo mzuri wa kisasa, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Na kazi hiyo sasa ndo nataka niitolee maelekezo, kila mwenye jukumu lake aende akatekeleze haya maelekezo. Elekezo la kwanza, nimegundua na tumeona kwamba katika dampo hili au katika jaa hili kuna taka nyingi sana za plastiki. Taka hizi za plastiki manake hazitokei hapa. Hapa ni kituo tu zinafikia, lakini taka hizi zinatoka mitaani. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba bado kuna watu wanatengeneza mifuko ya plastiki ambayo serikali imeikataza. Bado kuna watu wanapenyeza mifuko ya plastiki ambayo haipo katika ubora ambao serikali imeelekeza. Nataka nitoe maelekezo, nitoe wito kwa kila kamati zinazohusika, zikiwemo kamati za ulinzi na usalama, wakiwemo watu wa NEMC, wasimamizi wa mazingira, wazee wa halmashauri, wote wa majiji na miji, wahakikishe kwamba wanasimamia mianya yote inayopenyeza taka za plastiki ambazo ni hatarishi kwa maisha ya wananchi, kwa sababu hizi taka zilishapigwa marufuku, mifuko hii ilishapigwa marufuku. Serikali ilipiga marufuku kabisa mifuko ya plastiki kuingia, kutengenezwa na kutumiwa. Lakini manake ikiwa tunaiona hapa jaani, manake inatengenezwa huko na inatengenezwa kinyume na ile mifuko ambayo imetakiwa itengenezwe. Kwa tunaomba hii kazi iendelee, ikafanyike. Wanaojishughulisha na kupenyeza hii mifuko ya plastiki kutengeneza, hatua za kisheria kama zilivyowekwa zichukuliwe dhidi yao. Hakuna namna nyingine. Kinyume na hayo, tutakuwa kila siku tunalia plastiki, plastiki, plastiki. Plastiki inachukua muda mwingi, inachukua hata miaka mitatu minne kuoza, nyingine haiozi kabisa. Sasa mwisho wa siku inakwenda kusababisha changamoto.
Majina yangu naitwa Joseph Bernard Kabadi, ni diwani wa kata ya Buhongwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza tunashukuru pia kupitia halmashauri ya jiji la Mwanza kwamba tangu tumeanza mchakato wa ujenzi wa ili dampo, bahati nzuri nimekuwa diwani kuanzia 2015, na tunashukuru kwa taratibu zilizopo za kuruhusu madiwani kwenda katika mikoa mingine kujifunza wenzao jinsi ambavyo wanasimamia miradi. Kwa kabla hatujaanza hapa tulifanikiwa kwenda Arusha, tulifanikiwa kwenda Dodoma, tukaona wenzetu jinsi ambavyo wanasimamia ujenzi wa haya madampo. Kimsingi mimi kama diwani, mwenyekiti wa mtaa wa eneo hili na viongozi wengine tumeshirikishwa vizuri sana. Kwa maelezo aliyokuwa anayatoa Mr. Pole hapa, meneja wa dampo hapa, kwa sisi tumeona shughuli zote ambazo zimefanyika na ni kama zilivyofanyika kwenye madampo mengine ambayo tulienda kutembelea. Mheshimiwa, sisi hatuna mengi sana ya kusema. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwamba anaendelea kuwajali wananchi wake, hasa sisi wanabuhongwa.
Kwa kweli Mwanza yetu sasa hivi inaonekana kuwa safi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa vizuri na uhakika kabisa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ziara yake hii kutakuwa na chachu kubwa juu ya mazingira. Labda tu mimi nitoe wito kwa haraka haraka kwa watumishi wetu hawa maafisa mazingira. Jamani, mazingira ndio uhai. Nihimize sana kupanda miti, pia tutunze vyanzo vya maji na mazingira yetu kwa ujumla. Nimeona kuna taka za plastiki hapa, sio afya kwa mazingira. Kwa hiyo niwaombe sana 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 watumishi wetu wa mazingira halmashauri hii ya jiji la Mwanza, tujitahidi sana sana Kuweka mkazo katika takataka hizi za plastiki, kwani ni mbaya sana kimazingira, na hata hapa mtaalamu wetu ametuambia kwamba zinapoteza nafasi kubwa katika utengenezaji hapa wa hizi takataka.
Lakini pia awali naibu waziri alifanya kikao na mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima. Suala la kukithiri mifuko ya plastiki liligusiwa hasa kuchukua hatua za haraka kudhibiti.
Na sisi kama serikali ya mkoa tumechukua ahadi kwamba tunalisimamia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba uje Mwanza, karibu sana Mwanza, na uondoke, sikufukuzi, lakini uondoke ukiwa una imani kabisa kwamba serikali ya mkoa wa Mwanza katika hili la mifuko ya plastiki zero tolerance, kwa sababu inaingia kwenye mifereji, inabebwa na maji, inakwenda ziwani, huko sasa wanakutana na samaki wanaifanya kama ni chakula. It's a disaster. Kwa swala la mifuko ya plastiki, Mheshimiwa Waziri, nataka nikuhakikishie kwamba kama ni jambo ambalo serikali kuu mmegundua na NEMC kwamba linaanza kurudi tena kwa Mwanza, tutalitengenezea kikao cha dharura ili tujue. Na ningependa kwamba pamoja na kwamba tuna timu ya mazingira hawa wa halmashauri zote mbili na nani, ukienda huko Dasi, ukienda mwambie na Wailemela nimesema, na watu wa mkoa tutatengeneza kikao. Hili la mifuko ya plastiki linanisumbua kwa sababu tulikuwa tukwenda nalo vizuri. Sasa mara nyingi hii mifuko ya plastiki huwa inaingia kwa utaratibu wa magendo magendo fulani hivi. Kwa hiyo tutaitisha kikao cha kamati ya ulinzi na usalama, itakuwemo kwenye mada ya kamati ya ulinzi na usalama ya kujua nani ambaye anarejesha biashara ya mifuko ya plastiki Mwanza, na tutamshukia kwa namna ya ajabu kabisa. Kwa hiyo tupeleke ujumbe, na nakuombeni waandishi wa habari, pelekeni ujumbe kwamba swala la mifuko ya plastiki kama kuna mtu anairejesha tena Mwanza ni zero tolerance.